Karibu mtazamaji wa MCL Digital, hii ni MCL Sports. Kama ilivyo ada, huwa tunaangalia taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Elia Solomon. Leo hii tupo uwanja wa Ndege. Hapa niko na wadau ambao wako hapa kwenye uwanja huu wa kimataifa na tutazungumza nao mawili matatu kuhusiana na mchezo wa fainali ya kombe la Carabao. Mzee Samatta ameenda kwa ajili ya kumwona mwanae vile ambavyo atakuwa anakinukisha kwenye uwanja wa Wembley. Bwana vipi?
Ah, fresh basi.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusufu Hamisi.
Yusufu Hamisi.
Yeah.
Ehe, na bwana mkubwa.
Mimi naitwa Zuberi Twa.
Mzee wa Spurs.
Mimi shabiki wa Liverpool.
Ah, mbona wewe wa Spurs sasa?
Huu nilipewa kama zawadi tu.
Acha.
Amini.
Unafikiri kwenda kwa mzee Ali Pazi babake na Mbwana Samatta kunaweza kumpa motisha kwa nahodha wa timu ya taifa Tanzania kufanya vizuri kwenye fainali hiyo?
Ya, motisha ameupeleka na pia ameweza kumpa nguvu. Sawa? Ameweza kumpa nguvu na atakuwa jasiri kutokana na anajua mzee wangu yupo nje ya uwanja ananitazama mimi. Kwa hivyo natakiwa nifanye jambo ili faza akirudi nyumbani aende akahadisie.
Akatambe.
Akatambe. Anajimwamba fai, yani airport akifika hapa anajimwamba fai kwamba mwanangu amekiwasha. Hivyo yani. Kwa hiyo Samatta atafanya vizuri kutokana na mzee yuko nje. Yeah.
Ah, kwa ndo kuniambia lazima atupie.
Ah, kutupia hilo swala kiukweli ninaona gumu.
Kwa nini hapo sasa?
Ah, Man City wewe mwenyewe tunaona Madrid alivyopata tabu. Sasa ukizingatia labda yule nani yule Grealish. Ah. Ah, yule pale yule.
Nyama.
Ah, yule atoi pasi. Mchoyo yule.
Sema anaonekana kubadilika kwenye mechi za hivi karibuni.
Hapana, bado mimi sijaona bado kumchezesha Samatta bado.
Kwa nataka kuniambia Samatta anaweza kukamatika kwenye game kwa sababu kuta Manchester City una watu pale.
Awale sidhani kama wanaweza wakamwangalia sana wa Samatta kutokana na mpaka sasa hivi bado hajaonyesha makali aina yoyote yale. Umeona? Ehe. Na ile pale kidogo itampa advantage fulani hivi. Ehe. Sidhani kama atakuwa anaangaliwa sana. Sasa watakuwa wanamwangalia labda Grealish na wale wengine wale Waarabu wale. Ehe.
Trezeguet.
Ehe. Umeona? Ile kidogo inaweza ikampa chance. Umeona? Kutokana yeye hatakuwa anachungwa sana kama Grealish. Eh.
Bana, turudi kwako. Samatta anaenda kukutana na watu wenye shughuli pale.
Watu wenye mpira wao.
Wenye mpira wao.
Yeah.
Na ukiangalia kwenye game iliyopita Man City alimpasua Real Madrid pale pale Bernabeu 2-1. Unafikiri mchezo huu utakuwa mgumu kiasi gani?
Mchezo mgumu. Mchezo utakuwa mgumu ila unajua Samatta ni mtu mwenye bahati. Umeona? Samatta kila anapokuwa yeye anaenda kama na upepo wa kisulisuli hivi.
Bwana wewe.
Yani anapokuwa Samatta yani kila kitu kinakuwa sawa. Yaani kwa Samatta haina shida, ni kombe lake la kwanza.
Acha bwana.
Ndio nakwambia.
Kombe lake la kwanza.
La kwanza Uingereza.
Carabao. Unaambia Man City anapotea.
Anakufa. Japo kwa tabu sana.
Pep Guardiola.
Kwa tabu lakini anakufa. Nafikiri anakufa.
Nafikiri anaweza ukapotea ngapi?
Ah, kama 2-1 au 1-0 ni kuisha. Game is over.
Kuna ambao wanasema ushindi wa Aston Villa ni ushindi wa Tanzania. Umekutana na kitu cha namna hii? Watu wanazungumza Aston Villa kama timu ya Tanzania.
Aston Villa kama timu ya Tanzania? Hapana, kwa sisi tunavyoona, kutokana na sisi wa Tanzania afu kule isitoshe kuna mchezaji wetu ndio tunasema hivyo. Lakini Zimbabwe pia vile vile wana mchezaji kule. Wale wa
Na kamba.
Pia isitoshe vile vile kuna nchi nyingine tena wana wachezaji wao. Kwa sisi Tanzania lazima tuseme hivyo. Na Zimbabwe napo vile vile lazima tuseme hivyo. Lakini kwetu sisi, mimi naamini tukipata chance lazima Samatta atie kamba pale.
Lazima Ushindi wa Samatta au kufunga kwa Samatta, hata kama watapotea basi kwa wabongo huku bado shangwe
atie kamba. Huku nema. Aston Villa ishuke daraja lakini Samatta abaki ligi kuu ya Uingereza.
Abaki ligi kuu ya
Ligi kuu ya Uingereza.
Kwa kumalizia kuhusiana na game, kwa kama inatokea sasa Samatta na wanapoteana kwa sababu hata kama wanafungwa ina maana kuna uwezekano, yani hata kama wanafungwa atavaa medali kwa sababu mshindi wa pili naye anavaa medali. Kucheza kwa Samatta kwenye uwanja wa Wembley ni rekodi kwa sababu hakuna mchezaji wa Kitanzania ambaye amewahi kucheza kwenye uwanja ule. Pengine hii unaizungumziaje?
Yaani uwepo tu wa Samatta uwanjani hata akikaa sabu yeye kwake burudani. Umeona? Yaani si hajacheza lakini amepangwa tu sabu, mwalimu hajamchagua kuingia. Umeona ikatokea wamefungwa. Safi, ile rekodi aliyoiweka kucheza Wembley pale.
Ese, babu kubwa mwanangu. Sio siri.
Yeah, mtazamaji wa MCL Digital, nilikuwa napiga story na wadau ambao wako hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa. Kubwa ilikuwa ni kuhusiana na mchezo wa fainali wa kombe la Carabao kati ya Aston Villa dhidi ya Manchester City ya Pep Guardiola. Mpaka hapa tunafikia tamati na tumeona muda mchache uliopita namna ambavyo mzee Ali Pazi, baba wa Mbwana Samatta, alivyopanda ndege kwa ajili ya kwenda England kuangalia mchezo huo wa fainali siku hii ya Jumapili.
Subscribe MCL Digital.